Mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Afya kwa Jamii, kipindi ambacho kinarushwa kupitia chaneli yetu ya Mloganzila TV. Na leo hii tutakuwa na mada inayohusu ugonjwa wa kiharusi. Leo tupo na Dr. Brighton kutoka katika Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, atakwenda kutupitisha kwenye mada hiyo. Ungana nami Violet Mbando mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Dr. Brighton, tunaposema ugonjwa wa kiharusi tunamaanisha nini na sababu yake ni nini?
Ugonjwa wa kiharusi ni ugonjwa unaoathiri ubongo. Huwa napenda kwanza kwa kusema kwamba magonjwa yanayoathiri mfumo wa fahamu yanaweza aidha yakaathiri ubongo, uti wa mgongo ama mishipa ya pembeni ambayo ndio mishipa hasa ya fahamu. Lakini ugonjwa wa kiharusi mara nyingi unaathiri ubongo peke yake. Sasa ni ugonjwa ambao unatokana na athari zinazotokana na mishipa ya fahamu inayopita kwenye ubongo, inayopeleka damu kwenye ubongo ambazo ni ateri kwa kitaalamu. Mishipa hii ya damu inaweza aidha ikaziba au ikapasuka. Sasa kuziba ama kupasuka kunapelekea damu kushindwa kwenda kwenye sehemu fulani ya ubongo. Hicho ndio hasa kiharusi. Visababishi vya ugonjwa huu viko vingi sana, lakini vinavyoongoza hasa ni tatizo la pressure pamoja na tatizo la sukari. Kwa watu wenye pressure na sukari wako kwenye hatari zaidi ya kupata ugonjwa wa kiharusi. Lakini pia sababu nyingine ni pamoja na magonjwa ya moyo, kwa hasasa wale watu ambao wanakuwa na matatizo ya aidha moyo haupigi vizuri na kupeleka damu sehemu za mwili kwa nguvu inayostahiki, au wale ambao rhythm za moyo haziko sawa sawa. Kwa hiyo unakuta kwamba moyo pengine unakuwa haupampu katika rhythm sahihi. Hilo ni tatizo mojawapo pia ambalo linaweza likapelekea mtu kupata kiharusi. Sababu zingine ni pamoja na matumizi ya sigara ama mtu mwenye cholesterol nyingi ambayo kwa Kiswahili tunaita lehemu, unywaji wa pombe kupita kiasi. Sababu ziko nyingi sana, lakini hizo ndizo hasa ambazo zinapelekea zaidi ugonjwa huu wa kiharusi kutokea. Na labda kabla sijaendelea zaidi, napenda nielezee pia kwamba ugonjwa wa kiharusi wengi wanaofahamu kama stroke. Stroke ni neno la Kiingereza na kiharusi ni neno la Kiswahili. Kwa hiyo stroke kwa Kiswahili ni kiharusi.
Mtazamaji angependa kujua kuna aina ngapi za ugonjwa huu na ni zipi?
Aina za ugonjwa wa kiharusi tunaweza kuzizungumzia kwa kuangalia kile kinachotokea kwenye mishipa ya damu. Kama nilivyokwisha kusema hapo awali, athari za kiharusi zinatokana na mishipa ya damu aidha kupasuka au kuziba, na vyote hivi vinapelekea damu kushindwa kwenda kwenye eneo fulani la ubongo. Kwa hiyo kuna aina mbili za ugonjwa huu wa kiharusi. Kwa hiyo ya kwanza ni ile ambayo mgonjwa mishipa inapasuka, tunasema hemorrhagic stroke, na aina nyingine ni ile ambayo mishipa inaziba ambayo tunaita ischemic stroke. Ukiangalia takwimu za aina za ugonjwa huu, ule ambao unatokana na mishipa ya damu kuziba ndio unapatikana kwa kiwango kikubwa zaidi kwa asilimia takriban 80, na ule ambao unatokana na mishipa ya damu kupasuka ama hemorrhagic stroke unapatikana kwa asilimia karibia 20.
Daktari, tungependa kufahamu dalili za ugonjwa huu ni zipi?
Dalili za ugonjwa wa kiharusi ziko nyingi, lakini nitazungumzia zile ambazo zinaonekana zaidi kwa wagonjwa walio wengi. Tunafahamu kwamba mara nyingi mgonjwa anapopata kiharusi anakuwa hana uwezo wa kusimama, kutembea mara nyingi sana. Kwa hiyo mara nyingi hata ndugu wenyewe huwa wanajikuta wanasema kwamba mgonjwa ameparalyze. Unakuta kwamba pengine mkono au mguu wa upande mmoja wa mwili, labda kushoto ama kulia, hauna nguvu ya kutosha. Kwa hiyo dalili kubwa inayoonekana mara nyingi ya kwanza ni kushindwa kutumia upande mmoja wa mwili, kwa sababu ule upande unakuwa umepoteza nguvu, ambayo ni kuparalyze ama kupooza kwa Kiswahili. Na dalili nyingine ni pamoja na mdomo kwenda pembeni, kushindwa kuongea vizuri. Mgonjwa anaweza akawa anaongea maneno hayatamkiki vizuri au akashindwa kabisa kutamka maneno kabisa.
Anaweza akawa na kizunguzungu na anaweza pia akapoteza fahamu. Sasa yote haya yanategemeana na hiki kiharusi kimetokea sehemu gani ya ubongo na kimekuwa kikubwa ama kidogo kwa kiwango gani. Kwa hiyo dalili huwa zinatofautiana kulingana na ni sehemu gani ya ubongo imepata tatizo na hilo tatizo limekuwa kikubwa au dogo kiasi gani.
Kuna dhana imejengeka katika jamii yetu kwamba sehemu ya mwili iliyopooza sio sehemu iliyoathirika. Je, hili lina ukweli gani?
Nianze kwa kusema kwamba ni kweli hiyo ni dhana ambayo iko sahihi kwa sababu maumbile ama namna ambavyo mishipa ya fahamu imejengeka kutoka kwenye ubongo kwenda kwenye mwili ni kwamba mishipa ya ubongo una sehemu ya kulia na ya kushoto, na mishipa ya ubongo inayotokea upande wa kushoto inapeleka taarifa sehemu ya mwili ya upande wa kulia, na ile mishipa ya ubongo inayotoa taarifa kwenye ubongo wa upande wa kulia inapeleka taarifa kwenye upande wa kushoto wa mwili. Kwa hiyo kwa kawaida athari inapotokea upande wa kushoto, kwamba labda mshipa umeziba upande wa kushoto wa ubongo ama mshipa umepasuka upande wa kushoto wa ubongo, ina maana sehemu ile ya ubongo ambayo itakosa damu ndiyo itakayoathirika. Kwa taarifa zinazotoka upande ule wa ubongo, kama ni upande wa kushoto kwa mfano, zitashindwa kwenda sawa sawa upande wa kulia. Na ndio maana mara nyingi watu wanasema kwamba mawasiliano yamekatika. Ni kweli kuna ni jambo ambalo ni sahihi kabisa kwamba mawasiliano yanayotoka upande wa kushoto wa ubongo yanakuwa yanashindwa kwenda upande ule wa kulia, na ndio maana upande ule wa kulia ndio unaopooza. Kwa hiyo mgonjwa anapopooza upande wa kulia haimaanishi kwamba sehemu yake ya ubongo wa kulia ndio yenye shida, inamaanisha kwamba sehemu yake ya ubongo wa kushoto ndio iliyopata tatizo hilo la kiharusi.
Kuna wale wagonjwa unakuta ambao wameathirika pande zote mbili, kulia na kushoto. Hii inakuwa stroke imempiga upande gani?
Kwa wagonjwa ambao kupooza kumeonekana upande zote mbili, kulia na kushoto, hawa huwa wamepata stroke sehemu ya ubongo inayoitwa brainstem. Ubongo tunaweza tuugawanya kwa namna mbalimbali. Mojawapo ikiwa ni kwamba kuna ubongo wa mbele, kuna ubongo wa kati na ubongo wa nyuma. Kwa hiyo kwa kiharusi kinachotokea kwenye ubongo wa kati ambao ndio brainstem, mara nyingi kinapelekea kuathiri sehemu zote mbili za mwili ambao ni upande wa kulia na upande wa kushoto. Na hii inatokana na kwamba ubongo wa kati ama brainstem wenyewe ni sehemu ndogo sana ambayo inachukua taarifa nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sio sehemu kubwa. Mishipa ya fahamu inayopeleka taarifa kutoka kwenye ubongo kwenda kwenye mwili, mikono na miguu, inalazimika kupita kwenye sehemu ndogo, ikiwa imetoka kwenye ubongo kupitia kwenye ubongo wa kati, ubongo wa mbele kwenda ubongo wa kati, na then baada ya hapo kwenda kwenye miguu na mikono. Kwa hiyo sehemu ya ubongo wa kati ni nyembamba sana. Kwa hiyo kutokana na ule wembamba, ikitokea mshipa wa damu umeziba, unaathiri sehemu yote ya ubongo wa kati. Kwa hiyo ikishaathiri sehemu yote ya ubongo wa kati, ina maana kwamba taarifa zinazoenda upande wa kulia na taarifa zinazoenda upande wa kushoto zote zinakatika, na hivyo kupelekea mtu kuparalyze ama kupooza sehemu zote mbili. Hiyo ndio sababu mgonjwa anayepata kiharusi sehemu ya ubongo wa kati anaparalyze sehemu zote za mwili, kulia na kushoto.
Kwa mtu aliyeathirika na ugonjwa huu wa kiharusi, tiba yake ipoje, na je, akipata tiba anaweza kurudi katika hali yake?
Tiba za ugonjwa wa kiharusi zinaweza kugawanyika katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ni ile ambayo mgonjwa anatakiwa awahi haraka sana hospitalini ili akaweze kupata matibabu ndani ya muda mfupi wa kupata kiharusi, hasa hasa kwa vile viharusi ambavyo mgonjwa mishipa yake ya damu imeziba. Hii ni kwa sababu mishipa inapoziba kuna dawa maalum ambayo mgonjwa anaweza akiwahi akapewa, mishipa ile inaweza ikazibuka. Bahati mbaya wagonjwa wengi wanafika masaa yameshakuwa yamepita mengi, kwa hiyo ile faida ya kutoa dawa hiyo ambayo ina gharama kubwa inakuwa imepotea, kwa sababu hata ukizibua mishipa ile ya fahamu mishipa ile ya damu, unakuta kwamba faida sahihi ya kumpatia ile dawa inakuwa haipo. Namna nyingine ni ile kwamba mgonjwa sasa masaa yameshapita, hawezi tena kupata faida kutokana na dawa zile za kuzibua mishipa. Kwa hiyo sasa inabidi matibabu mengine yaendelee. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, mgonjwa anatakiwa kufika hospitalini Apatiwe matibabu yale yanayoweza kumsaidia kupona kutoka kwenye hali yake ya kiharusi, lakini vile vile kumsaidia kuweza kupata hali yake ya uwezo wa kufanya shughuli, maana wengi wanakuwa wamepooza na uwezo wao kufanya shughuli unakuwa umepungua sana. Kwa hiyo wagonjwa kama hao wanatakiwa wafanyiwe vitu tunaita rehabilitation, vitu kama physiotherapy na kupatiwa dawa ambazo zitazuia asiweze kupata kiharusi kingine, kwa sababu kupata kiharusi mara moja haimaanishi kwamba hauwezi kupata kiharusi mara nyingine na nyingine. Kwa hiyo kama nilivyokwisha kusema, vile visababishi vinavyopelekea kiharusi kutokea vikishaonekana, kama ni sukari ama ni pressure ama ni cholesterol, vinapatiwa dawa na vinadhibitiwa na dawa za kila siku, vinasaidia mgonjwa asiweze kupata kiharusi tena. Lakini namna ambavyo wagonjwa hawa wa kiharusi wanatibiwa na kwamba je, anaweza akapona kabisa au namna gani? Sasa wapo wagonjwa ambao ni kweli kwamba wakipata viharusi wanaweza wakatibiwa na wakapona kabisa. Wapo ambao wanaweza wakatibiwa wakapona, lakini wakabaki na ulemavu wa kudumu. Lakini wapo ambao pia wanaweza wasiweze kupona. Kwa hiyo katika watu rafle watu watatu, mmoja anaweza kapona kabisa na asiwe na ulemavu, mmoja anaweza katika watatu, mmoja katika watatu anaweza akabaki na ulemavu wa kudumu, na mmoja anaweza akapoteza maisha kutokana na ugonjwa wa kiharusi.
Na takwimu zipoje za watu walioathirika na ugonjwa huu wa kiharusi?
Kwa mujibu wa World Stroke Organization mwaka 2022, takwimu zilionyesha kwamba watu milioni 100 duniani kote wanaishi na ugonjwa wamewahi kupata ugonjwa huu wa kiharusi. Kwa hiyo hao ni watu ambao wanaishi lakini wakiwa waliwahi kupata ugonjwa huu wa kiharusi. Na kwa miaka ya nyuma ilikuwa ikijulikana kwamba ugonjwa huu ni wa watu wazima pamoja na wazee. Lakini sasa hivi imeonekana kwamba kwa miaka ya hivi karibuni imeonekana kwamba hata vijana pia wameanza kupata tatizo hili kwa kasi kubwa, kutokana hasa na namna maisha yanavyozidi kubadilika, watu wanavyoishi, wanavyokula na wanavyofanya mazoezi. Kwa hiyo umeondoka kuwa ugonjwa wa watu wazima na wazee na umekuwa ni ugonjwa wa watu karibia wote. Kwa hiyo zipo takwimu zinazoonyesha kwamba karibia 70% ya wagonjwa wanaopata kiharusi wana umri wa miaka kuanzia 15 mpaka miaka 45. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao una athari kubwa na unaathiri sehemu kubwa ya nguvu kazi, na kama nilivyokwisha kusema hapo awali, ni ugonjwa unaopelekea watu kupooza. Watu wanaopata hii tatizo huwa wanapooza na hivyo hushindwa kufanya kazi zao za kila siku zinazoweza kuwasaidia kwenye kuzalisha.
Umesema ugonjwa huu unakuwa kwa kasi na unaweza kupata mtu yoyote katika jamii. Nini kifanyike ili kujikinga na ugonjwa huu wa kiharusi?
Kuna mambo makubwa mawili yanaweza kufanyika ili kujilinda na ugonjwa huu wa kiharusi katika jamii. Kitu cha kwanza ni kama nilivyosema hapo awali, risk factors ama vitu vinavyoweza kupelekea mgonjwa kupata ugonjwa wa kiharusi ni vitu ambavyo viko ndani ya mtu mwenyewe, ni magonjwa mengine ya ambayo yako katika mwili wa binadamu, lakini ni magonjwa ambayo mengi yake hayana dalili zozote. Kwa hiyo mtu anaweza kawa kwa mfano ana kiharusi kwa miaka kadhaa, lakini asigundue kwamba ana kiharusi. Anaweza kawa na pressure kwa miaka kadhaa na wala asigundue kwamba ana hiyo pressure. Anaweza kawa na cholesterol nyingi lakini asijue. Kwa hiyo watu wawe na mwamko wa kufika mahospitalini kwa ajili ya kufanya check up, wajue afya zao ziko vipi, wacheki mioyo kama iko sawasawa au tayari imekwisha kuathirika, kwa sababu unapoanza matibabu mapema unazuia uwezekano wa kupata kiharusi. Maana tunasema kwamba kuzuia ni bora kuliko kutibu. Kwa hiyo watu wafike mahospitalini kwa ajili ya kufanya check up, itasaidia sana kuzuia kwa sehemu kubwa ugonjwa huu wa kiharusi. Lakini kitu cha pili ni kuangalia namna ya maisha tunayoyaishi kila siku, hasa hasa kwa kuangalia ulaji wetu wa vyakula na ufanyaji wa mazoezi. Imeonekana kwamba watu wanaofanya mazoezi wanazuia uwezekano wa kupata kisukari pamoja na pressure pamoja pia na cholesterol katika miili yao, na hivyo kupunguza sana uwezekano wa kupata kiharusi. Na vile vile ulaji sahihi wa vyakula, kuachana na vyakula vinavyotajwa kwamba ni junk food na kula mlo kamili wa kawaida ambao Umeshauriwa na watu wanaohusika na masuala ya ulaji na lishe. Ni vitu ambavyo vikiangaliwa vizuri, basi ugonjwa huu utapungua kwa sehemu kubwa sana na itasaidia sana ku preserve nguvu kazi katika jamii.
Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu cha Afya kwa Jamii, kipindi ambacho tumezungumzia mambo mbalimbali kuhusu afya, na leo tulikuwa na mada inayohusu ugonjwa wa kiharusi. Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube pamoja na X. Dr. Brighton, nikushukuru sana kufika katika kipindi chetu. Karibu tena katika vipindi vijavyo.
Asante, nashukuru.